Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa wengi tunasema afya ya akili hatuijui kwa sababu hatuelewi afya ya akili ni nini. Ndio maana watu wengine wanakosea, anasema huyu bwana atakuwa na afya ya akili huyu, akimaanisha kwamba huyu anakuwa mgonjwa. Hapana, mtu mwenye afya ya akili ni mzima. Ambaye ana changamoto tunasema ana changamoto ya afya ya akili. Ukiwa una stress, ukiwa una concentration, ukiwa una focus, ukiwa una wivu wa kupitiliza, ukiwa unashindwa kujicontrol hisia zako, ukiwa una hasira za kupitiliza, wewe una changamoto ya afya ya akili. Sasa hii inanipeleka nikuonyeshe vitu vitatu hivi hapa ambavyo watu wengi huwa wanachanganya. Kitu cha kwanza ni changamoto ya afya ya akili, kitu cha pili ni magonjwa ya akili, na kitu cha tatu ni ulemavu wa akili. Changamoto ya afya ya akili ni pale unaposhindwa kuwa sawa kihisia, kifikra, kufanya maamuzi vizuri, na unashindwa kufanya mambo yako ya kila siku. Hivi watu wa Mungu, umeshawahi kuamka siku moja unajiona kabisa hauumwi, lakini hauko sawa? Imewahi kutokea? Mtu akikwambia nenda hospitali, ah, siumwi, lakini siko sawa. Akili yako ndio inaumwa. Unanielewa? Magonjwa ya akili ni yapi? Ukishindwa kucontrol na kumanage na kutibu changamoto za afya ya akili zile za kwanza, unatumbukia kwenye nini? Magonjwa. Ukiona mtu ana depression, huyo ana magonjwa, sio changamoto. Stress, msongo wa mawazo ni changamoto. Ukishindwa kucontrol stress, unapata depression. Depression sio changamoto, ni ugonjwa wa akili. Sasa hapa kwenye magonjwa tuna mengi. Sasa ukiwa hapa kwenye changamoto ya akili, ya afya ya akili, ukitaka matibabu unamuona psychologist, unamuona counselor kama Dr. Chris hapa, unakuja tunaongea. Ukitumbukia kwenye magonjwa, Dr. Chris hahusiki tena, unakwenda kwa psychiatrist. Unafahamu psychiatrist? Inaitwa hospitali za magonjwa ya akili. Ukishafika hapa ndio unasikia mtu ana dozi. Unasikia mtu ana dozi? Methadoni na zile dozi nyingine, yuko hapa. Sasa addictions zote ni ugonjwa wa akili. Unafahamu addictions eh? Uraibu wa pombe, wa madawa, wa ngono, masturbation. Na sasa hivi kuna uraibu unaongezeka sana Tanzania, uraibu wa betting. Sasa hapa kwenye magonjwa tuna sonona, tuna uraibu addictions, tuna magonjwa kama schizophrenia. Ukikuta mtu anaongea mwenyewe, hizo ni dalili za schizophrenia. Wewe unaweza kusema anaongea mwenyewe, yeye anajua anaongea na watu. Zile zimegawanyika. Kuna ambao wanasikia sauti na kuna ambao wanaona illusions, wanaona watu. Ndio maana unasikia sema usinikate, usinishike. Huyo anaona watu. Sasa kuna wengine wana zote mbili, anaona na anasikia. Sasa watu wa Mungu, hizi magonjwa ya akili yako pia kama laana. Ukienda kwenye maandiko anasema nawapatiliza kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu mpaka cha. Ukija kwenye saikolojia hiyo inaitwa TGP, Transgenerational Pattern. Ni pattern zinazomove kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ukienda kwenye imani inaitwa curse, laana, kwa sababu inatembea. Sasa saikolojia ukija kwangu inakusaidia kugundua tu kwamba hii sio changamoto ya kitabia, ni TGP, kwa sababu unasema baba yako anayo hiyo pia, na kwenu baba mkubwa wako aliwahi kuruka pia akili, na pia ulisema kuna mjomba wako aliwahi, kwa hiyo ni laana. Sasa hapo ndiko saikolojia inaishia, imani inaanza. Huyo mtu sisi wote watu wa imani tunaona unahitaji maombi ili kuivunja, maana haivunjwi na kitu chochote, damu ya msalabani peke yake. Ulemavu wa akili ni tofauti na hii. Kwenye ulemavu hapa, changamoto inaanzia tumboni. Mimba ikishatungwa, uharibifu unaanzia tumboni. Yule mtoto anaanza kupata shida akiwa tumboni. Hizi nyingine zote amezaliwa, anapata. Kwa hiyo sasa hapa mtoto anazaliwa tayari anafanya nini? Matatizo. Sasa tafiti zinaonyesha inawezekana ikawa genetics, mbegu, vinasaba vya baba na mama, lakini mara nyingine inategemea mama aliishi maisha ya tabia gani mtoto akiwa tumboni. Ndio maana ukienda Scandinavia, mama akiwa mjamzito anakatazwa kunywa, anakatazwa kuvuta, Kwa sababu inaweza kumfanya mtoto akaanza kupata ulemavu wa akili akiwa tumboni. Sisi huku mama kama anapiga klaudi, anapiga hata mjamzito. Tena wewe unafikiri unampenda, unampenda, unaleta serengeti zangu mbili mke wangu. Ana mimba. Mwisho wa siku unakuja kupata mtoto na nini? Au na magonjwa. Umbilical cord, ule mrija unaopeleka unaotoka kwa mama unaingia kwenye kitovu cha mtoto. Watu wanafikiri unapitisha chakula peke yake, unapitisha na hisia. Kwa hiyo mke wako akiumia hisia wakati mtoto yuko tumboni, yule mtoto anaweza akazaliwa ana ulemavu. Sasa nikupe mfano wa ulemavu. Kuna ugonjwa unaitwa autism. Unafahamu? Usonji. Na unajua ule ni ulemavu. Kuna ugonjwa unaitwa ADHD, Attention Deficit Hyperactive Disorder. Mtoto anakuwa mtundu kupitiliza. Kama una mtoto mtundu wa kawaida, mtundu mwenye ADHD ni mara 6 ya huyu. Yaani mtoto mwenye ADHD ukiwa na mmoja unatakiwa na wadada wa kazi watatu wa kummanage mtoto huyu. Ugonjwa mwingine wa ulemavu ni wanaoita Down syndrome. Mshaona wale watu ambao wana kama sura ya mpigo baba hivi, afu wana macho kidogo, unawafahamu? Wale wana ni huu ulemavu. Sasa swali linakuja, kwa nini wanaume wengi ndio wanakuwa wana changamoto za afya ya akili? Kwa nini wanaume? Sababu ya kwanza, kuwaza kupitiliza uwezo wao na kubeba vitu. Wanaume wengi, wanawake akiumia atakwambia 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 atakwambia, yameisha. Sisi hatuwezi. Tafiti zimeconfirm kuto kusamehe kuna uhusiano mkubwa sana na kansa tatu ya kibofu, cancer of the bladder, prostate, tezi dume na breast cancer. Sasa wanaume sisi tunashika, na watu wanaongoza nchi kwa kushika vitu vya ndugu ni watu wa kaskazini. Mimi ni mtafiti wa kijamii, mimi ni mtafiti. Wachaga ndio wanasema hivi, haki ya Mungu nikifa usije, kama vile atakuwa anakagua watu. Yaani tuna magomvi ya ndugu kwa ndugu. Kuna kazi ya kutana nyumbani kwako, anasema mimi usiongee na ndugu zangu, wameenda Moshi Christmas, nasubiri watoke na mimi ndio niende. Yaani hawezi kuwa pamoja. Naomba niwaambie, hatusamehe watu kwa sababu ya faida yao, tunasamehe watu kwa sababu ya faida nani? Mahusiano mabovu ni changamoto ya sehemu ya changamoto ya afya ya akili kwa wanaume. Mahusiano mabovu. Uko hapa unajua kabisa kwamba mahusiano yako na ndoa yako na mke wako hayako vizuri. Leo unatamani hii mkutano ungekaa hapa siku tatu. Utamani kabisa kwenda huko. Leo unatamani hapa inge mada ingekuja na mada, kwa sababu unajua kabisa kule hakufai, yaliyomo hayamo. Mahusiano yana source kubwa sana ya changamoto ya afya ya akili kwa wanaume. By the way, kitu cha kwanza kinachosumbua wanaume wengi kwenye afya ya akili ni ndoa na mahusiano yao. Cha pili, pesa. Cha tatu, mahusiano yao na watoto wao. Umezaa watoto umewasomesha, hapa shangaa hawakusalimii, hawaongei na wewe. Tena wanakupigia wanakuambia mama yuko hapa. Mpe simu, tunampigia apokee. Hizo nilizokupa ni mazingira ya chochezi. Lakini swali, kwa nini ni muhimu sana tuzungumze kuhusu afya ya akili kwa wanaume? Namba moja, kwa sababu tumezungukwa na mazingira chochezi mengi. Wanaume sisi ndio tunafanya kazi ngumu. Naomba niwaambie, kwenye Biblia hakuna sehemu ya Mungu alisema sio vema mwanamke huyu awe peke yake. Hakuna. Ila Biblia imesema sio vema mwanaume huyu awe peke yake. Kwa nini? Nitamfanyia msaidizi. Kwa nini? Mungu ametuumba nje, sisi we are very strong, lakini ndani sisi ndani. Naomba niwaambie mwanamke ulioko hapo, ukitaka afya yako ya akili iwe nzuri, kaa vizuri na mke wako. Kuna mtu ananielewa? Ukitaka kuelewa nasema nini, nenda kwenye familia ambazo baba alifariki, mama akabaki. Unagundua mama anakuwa mzuri, anakuwa mrembo, anajiunga na kwaya. Alikuwa imbi, sasa hivi anaimba, ananawiri kwa sababu mwamba amefanya nini? Amesepa. Ila nenda kwenye familia ambazo mama amefariki, baba amebaki. Mnanielewa? Chunguza. Baba akae muda mrefu. Mungu akasema sio vema. Yaani maana yake huwezi kukaa, na ukikaa baada ya mke kufa muda mrefu kidogo, vitu Vifuatavyo lazima tutakukuta navyo. Moja, ugonjwa, tatizo la kibofu. Mbili, figo, moyo, diabetic. Lazima, lazima. Kwa kwenye namba zako za simu unakuwa na madaktari wengi kuliko marafiki. Dokta wa figo, dokta wa mifupa, dokta wa... Na ukishaanza kuona hivyo, ndio stress zimeshika mahali pake. Kila kiugonjwa kikija unasema nimekizoea, huu ni ugonjwa wangu. Huyu nishauzoea na dawa zake ziko pale. Bwana asifiwe. Lakini namba tatu ni kundi linalotegemewa zaidi, wanaume. We have a lot of burden. Sisi ndio tunapewa burden kubwa. Mama anataka mtaji, mtoto anataka ada, wazazi wako wanataka kuwajengea nyumba kwa sababu ile inavuja. Shangazi yako anakwambia huyu mtoto wa mwisho nimetoka, mchukue basi ukae naye. Yule binti huko kule mtaani ambao unaita ni pakupoza, na anakwambia naomba iPhone. Gari nalo linataka service. Sasa mbaya ni kwamba wale wote wanaokuangalia wewe kwa ajili ya uhitaji, unapokuwa na changamoto hawakuangalia. Kuna mtu anaelewa? Hawakutazama. Na ndani yako unajua kabisa, mbona mimi nakufa kwa ajili ya hawa na mbona hawafi kwa ajili yangu? Naomba nikwambie hawatakaa, ila watakutegemea. Sasa shida inayoongeza changamoto nyingi za afya ya akili kwa wanaume wengi ni kwa sababu unafikiria kwamba utasuluhisha matatizo yako yote kwa wakati mmoja na ndugu zako wote utawasaidia wakati mmoja. Haiwezekani. Na mko hapa wale ambao mnafikiri nyinyi ndio mmefanikiwa wengi kuliko kwenye maisha yenu, kwenye familia yenu, alafu unafikiri utatatua matatizo ya ndugu zako wote. Naomba nikwambie, kuna ndugu zenu wengine wanawaonyesha ninyi kwamba hawawezi kuishi bila nyinyi, na wewe unajitutumua kuwasaidia. Naomba nikupe uhakika leo, siku kifa wale ndugu wanaishi fresh. Kuna mtu ananielewa? Wanaishi fresh. Wanaonyesha hivyo ili uteseke ufe kwa ajili yao, lakini naomba nikwambie wataishi fresh. Jambo la pili, kuna wengine tunahangaika sana kuwasaidia ndugu zetu sana, tukifikiri kwamba siku wewe ukiwa haupo watakusaidia sana wewe, mke wako na ndugu zako na watoto wako. Naomba nikwambie wao ndio wa kwanza kuwafilisi hao watoto wako. Na kesi moja, baba amesomesha ndugu zake wote, mke wake anamwambia somesha, piga kidogo tafu watoto wako zaidi. Anasema ndugu zangu hawajapata fursa, amewasaidia sana. Yule mzee akapata accident akafariki. Wale ndugu zake ndio walikuwa wa kwanza kwenye kikao cha familia kushauri hawa watoto wa marehemu watoke kwenye hizo shule wanazosoma za bei kubwa, waende za kawaida, ili hela ya kampuni isaidie watoto wengi zaidi wa familia. Mke wake akasema, nilimwambia mume wangu wale aliowasaidia, tena wale wengine aliowasaidia na kwenda kusomesha sheria ndio wakaanza kuwa mawakili wa kumpiga yule baba. Kwa hiyo ili uweze kuboresha afya yako ya akili kama mwanaume ulioko hapa, usijisahau, ishi pia kwa ajili ya wewe, ishi pia kwa ajili ya familia yako, usiinvest zaidi kwa wengine. Sisemi usiwe na upendo, lakini naomba nikwambie, maandiko yanasema hivi, asiye wajali wa kwao ni mbaya kuliko aliyekana imani. Kuna mtu ananielewa? Sasa unataka uwaokoe wale wengine. Wakati wewe nikupe mfano rahisi. Unaweza ukateseka sana kwa maisha ya watu wengine, lakini siku ukiumwa ukalazwa wiki 3, utakuja kugundua wale uliofikiri ni watu wako wa karibu sana wanaishia wiki ya ngapi? Ya kwanza. Wiki ya pili wanabaki ndugu zako wa damu. Wiki ya tatu hata ndugu za damu hawajali. Anabaki mke wako ambaye ulimpiga matukio. Ngoja nikuonyeshe madhara. Okay, hii ni statistics ya Tanzania. Naomba nikupe statistics. Waingereza wanasema no research, no data, no right to speak. Tanzania sasa hivi wakati tunaongea, mtu mmoja kati ya watu wanne ana changamoto ya afya ya akili. Watu zaidi ya milioni 3 wanakufa kila mwaka kwa ajili ya pombe tu. Alcohol abuse, pombe tu. Na kwenye addiction pombe ni mmoja, sio nyingi, lakini watu zaidi ya milioni 3. Sasa angalia hii ndio inanitisha. Ulimwenguni kila baada ya sekunde 40 kuna mtu anacommit suicide. Ni tumefanya tafiti na kuangalia tafiti za ulimwengu. Hizi ni tafiti za suicide ya wanaume tu. Hawa ni wanaume wanaojiua kwa mwaka. Hawa ni wanaume wanaojiua kwa mwezi. Na Hawa ni wanaume wanaojiua kwa siku. Yaani kwa siku hii baba askofu tumekaa hapa mpaka ikifika jioni wanaume 1455. Watu wametuuliza sana kwenye tafiti, kwa nini wanaume wanajiua na wanawake, yani wote wana commit suicide, wanataka kujiua, wanafanya vile actions za kujiua, lakini kwa nini wanaume wengi wanakufa? Sababu iliyogundulika ni kwamba njia za kujiua na kujitoa uhai wanazozitumia wanaume ni tofauti na wanazozitumia wanawake. Wanawake wanatumia njia zinazoitwa pain induced methods, yani njia za kuinflict pain, za kujiumia, za kuweka maumivu. Wanaume wanatumia non pain induced, wanatumia njia ambazo hazimfanyi aumie. Kwa mfano, akipanda akijirusha, ana maumivu. Akifika chini kapasuka. Akipanda kwenye nguzo zile za nyaya kubwa zile, akashika, hana maumivu, anakauka. Sasa hiyo akijirusha kwenye subway, wale wangapi mmepanda kwenye sijara? Mmeona hata kwenye sijara Tanzania kuna maaskari wanakuzuia usivuke kwenye ule mstari wa njano. Kwa nini? Watu wanatumia sana hii. Anakaa kama msafiri, anasubiri ilikuwa linaanza kuondoka, anajitupa. Kuna maumivu kwa sababu huwezi kupona. Sasa wanawake wanatumia njia za maumivu, anakunywa dawa, anakunywa chloroquine, anasaga chupa, anakunywa dawa ya panya. Na wanawake kuta amejirusha, unakuta amejirusha kwenye kamti kafupi. Yaani kamti kafupi. Anajirusha. Mwamba anaenda juu, anatafuta ghorofa juu. Utajijuaje una changamoto ya afya ya akili? Utajigunduaje? Tufupishe tu hivi. Utajigunduaje? Basi unataka kujigundua. Namba moja, au ngoja nifanye random tu. Namba moja, ukiona una poor concentration, huwezi kufocus, huwezi kuconcentrate, huwezi kusoma kitu au kufanya biashara yako, ukaenda ofisini kwenye biashara yako au kwenye kazi yako afu ukasettle ukakaa, akili yako ikakaa, huwezi. Haitokei nyakati nyingine unaenda kwenye biashara yako, mara unarudi nyumbani, mara unaenda hapa, mara unaenda kwenye gari unataka kuondoka, mara unazima unarudi. Ndio tayari na changamoto ya afya ya akili, kwa sababu unakosa concentration. Namba mbili, kusahau kukiongezeka. Sasa hivi watu wanasahau jamani. Baba mmoja akaniambia, nimeshajigundua Mauki na tatizo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nikiwa nakula ndizi na ufunguo wangu wa gari, ufunguo natupa kwenye dustbin, ganda naweka kwenye mfuko. Huko kusahau kumepitiliza. Namba nne, appetite. Ukiona appetite yako inasumbua, ulikuwa zamani unapenda chakula fulani, alafu ghafla huelewi ule nini, unaenda restaurant unakuza tukuletee nini, nakuwekea menu, yani inachukua dakika 40 kuamua ule nini. Appetite. Namba nne, ukiona tendo lako la ndoa lina fluctuate, naongea na wanaume hapa, siko tunaelewana? Ukiona tendo lako la ndoa lina fluctuate, yani unajijua kabisa wewe aina yako ya kufanya tendo la ndoa iko pattern fulani, alafu sasa hivi imebadilika. Ulikuwa unajua kabisa wewe ukifanya tendo la ndoa unafanya mara ya kwanza na mara ya pili, lakini sasa hivi unashangaa from nowhere, hata mara ya kwanza inakusumbua, inakusumbua. Mama anaogopa kukwambia kuna nini, anaogopa utapata hasira kabisa. Hapa yaliyomo hayamo na changamoto, ila huwezi kumwambia mtu. Unachofanya unamavoid wife, kwa sababu atakuuliza maswali, unashangaa ni nini, mbona kama na changamoto. Ukiona hiyo fluctuation, ujue pia kuna changamoto ya afya akili. Kama cake, tumbo lina vurugu mara kwa mara, ni mojawapo ya, kwa sababu stress zina react zaidi kwenye tumbo, na ndio maana watu wengi, asilimia 65 ya watu wenye ulcers wana stress, wivu wa kupitiliza na vitu kama hivi. Madhara yanawezekana yakawa mengi. Kuna madhara ya kiuchumi, unakosa muda wa kuconcentrate kufanya biashara yako, kufanya kazi yako, kutafuta pesa. Namba mbili, unakosa muda wa kukaa na familia yako. Lakini madhara namba tatu ni madhara ya kiafya. Sasa angalia, ukiwa na changamoto ya afya ya akili utapata shida ya kwenye negative emotions, yaani hisia zako zinayumbishwa. Hisia zako zikiyumbishwa, unakuwa na hasira, unakuwa na mahuzuni, unakuwa na stress, unakuwa na hofu. Sasa zile vyote, okay, watu wa Mungu niwasaidie kitu hichi kama mkoa wa Mungu. Mungu ameumba wanadamu na hisia hasi na hisia chanya. Tunaelewana? Na hisia hasi zipo kwa mwanadamu, lakini inabidi uzicontrol, kuzimanage. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema Maanake ukae na hisia chanya zaidi. Sasa ukishindwa kufurahi, ukae na hisia hasi zaidi moyoni mwako. Mungu alivyotutengeneza, kila hisia hasi ikikaa kwa muda mrefu ndani yako inageuka inakuwa ugonjwa. Jamani, zamani tulikuwa watu wanaenda hospitali wanaugua miezi. Siku hizi kama inaisha. Unasikia tumempeleka leo. Tulikuwa naye kanisani ibada ya kwanza, alikuwa anampeleka mtu. Kuna baba mmoja Dar es Salaam anampeleka mke wake Aga Khan, anaumwa. Amefika kwenye zile taa za pale Las Vegas, ana indicate zifungue aende Aga Khan, akafika kwenye steering. Alikuwa anampeleka mwenzake hospitali ni yeye, anampeleka wife. Akazindikia pale. Fear, hofu inaua nini? Figo. Sasa sijui kuhusu mikoani. Miaka 5 iliyopita Dar es Salaam, vituo vya dialysis vya kuchuja damu vilikuwa vizidi vitano, ikiwemo Muhimbili, Mloganzila, Regency. Umewaacha familia nyingi masikini, na huwezi kukuta gari la Donor Funded Project GFP kwenye ugonjwa. Huwezi kukuta kwa msaada wa watu wa Marekani kwenye ugonjwa. Huwezi kukuta kuna NGO inayoshughulikia figo. Huwezi kukuta. Kwa nini? Mzungu mjanja hawezi kuweka hela yake kwenye ugonjwa kama huu. Hela nyingi sana. Si mnajua dialysis moja shilingi ngapi? Wale wenye ndugu wanafanya dialysis. Dialysis moja shilingi ngapi? 300,000 tena hospitali ya kawaida. 300,000 hospitali ya kawaida. Kuna mtu na anachangiwa 650,000 kwa kila mchujo KCMC. Ukienda hospitali nyingine 700,000. Sasa tufanye basi 400,000. Michujo mingapi kwa wiki? Mitatu. Kwa hiyo atagonga 400,000 Jumatatu, atagonga 400,000 Jumatano, atagonga 400,000 Ijumaa. Kwa mwezi, sababu anamtibu mtu ambaye ameanguka na stress zake mwenyewe muda mrefu bila kuzishughulikia. Sasa shughulikia stress zako usije ukaenda hapo. Lakini mbaya zaidi ni hii, watu wengi hawajui kwamba stress na changamoto za afya ya akili zinaumiza uwezo wako wa sexuality. Ni homoni inayotengeneza, yani kama generator inachakata nguvu za kiume. Sasa sisi tunaongea sana nguvu za kiume, hatujui zinatoka wapi. Zinatoka kwenye injini inaitwa testosterone. Wanawake wao ya kwao inaitwa estrogen. Sasa wao hawana nguvu, wana hamu. Tunaelewana? Mwanamke hana nguvu, ana hamu. Sisi ndio tuna nguvu. Sasa testosterone, ukiwa na stress sana na ukakosa usingizi, inazeeka miaka 10 kuliko umri wako wa kawaida. Kwa hiyo kama una miaka 50, testosterone yako inakuwa na miaka. Kama una miaka 45, testosterone yako inakuwa na miaka. Na hii ndio changamoto ya watu wengi sana sasa hivi, wanaume ambao nje tunaonekana tuko very strong. Yaani mtu akikuona nje namna hii ni 4 wheel drive 4x4 V8. Ila akaenda akaongea na wife, aulize bana, mwamba vipi? Gari ya mkaa. Tripu mbili site, tatu garage. Na mara nyingi wanawake wengi wanakuja tunaongea nao, anashangaa sasa hivi nikimgusa hataki. Anajua sitaki kesi hapa. Bora lawama kuliko nini? Siwezi kuwasha moto ambao najua siwezi kukimbiza. Jamani, unajua mwezi mwingi lazima ufanye nini? Unajua kabisa. Sasa na wengi naongea na baba huyu, naogopa sitaki kelele. Sasa wanawake wengi wanapokuja tukiongea nao wananiambia, lakini Mauki, mbona ana wanawake wengi? Anatembea na baba Ahmedi, anatembea na vinawake vya ajabu ajabu. Mbona na baba? Huwa nawaambia hivi, kule hana shida, so kule ndo ana control. So amelipa. Kwa huwezi kumwambia kwamba sijaridhika. Huwezi. Ila wewe si waifu. Una uwezo wa kumwambia pumzika alafu urudi. Hataki kitu, anababa mimi siwezi. Kwa atakunywa sana, anachelewa kurudi, anakaa kwenye TV muda mrefu, hataki fujo. Kwa wanawake wanasema mbona huko anaenda sana, anaenda huko anajua. Wale wenye D mbili mmenielewa? Kwa hiyo, ngoja nimalize kwa kusema hivi. Jitahidi by any means ujenge afya yako ya akili. Hii orgasmic impairment hii Ni changamoto ya watu ambao wanaingia kwenye tendo la ndoa alafu hafiki kileleni. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kwenda kwenye tendo la ndoa anafikiri kwamba ili niweze kupush, maana najiona siwezi, ngoja ninywe kinywaji fulani au lika hadi lika, pombe kali au Viagra au chakoo au vumbi. Sasa vile vitu vyote vimedisainiwa kisayansi, sio kukuongezea nguvu. Vimedisainiwa aidha vinapeleka ganzi kwenye viungo vyako, sensory organ, kwa kujihisi feelings, kwa unakaa muda mrefu wewe ukafikiri uko vizuri, au vinapush damu yako ili iweze kukusaidia. Kwa wewe unajiona uko sawa, mwisho wa siku unatengeneza addiction. Huwezi kufanya kitu chochote mpaka upate. Kuna mtu anaendelea? Tuyaongea haya mambo kwa sababu wanaume yanatusumbua na yanatunyima mamlaka. Sasa mwisho, vitu vifuatavyo vitakusaidia kujenga afya yako ya akili. Itakuwa slide yangu ya mwisho. Namba 1, tengeneza mahusiano mazuri na watu. Nakumbuka ile asali ya mkono. Tengeneza mahusiano mazuri na mke wako. Tengeneza mahusiano mazuri na watoto wako. Kaa nao, kula nao, ongea nao, nenda nao kanisani. Namba 2, kuwa mtu chanya. Amini Mungu anaweza kukuvusha kwenye changamoto ulionayo. Usikae kila siku unasema mimi mwaka huu sitoboi. Haki ya Mungu mimi sitoboi. Watanifunga mwaka huu. Vitatokea hivyo vitu. Kiri vitu positive. Maandiko yanasema hivi, let the poor say I am rich. Let the weak say I am strong. Biblia inasema hivi, wakati the weak anasema I am strong, sio kwamba yuko strong, anasema kabisa kwamba ndivyo itakavyokuwa. Maandiko yanasema kwa kinywa mtu hukiri. Kiri na wewe. Ndio una madeni, lakini mwambie nitayalipa. Watoto wamerudishwa, ambia wanangu msiofu, ni kipindi tu. Mmerudishwa wakati, lakini nawahakikishia hamtorudishwa tena. Naomba niwaambie watu wa Mungu, hatuanzi kupata tunavyotaka, tunaanza kusema kwanza. Ukisema unaumba. Maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mimi kuna makampuni nilikuwa napita barabarani, ninaanza kuyaandika kwenye dokumenti zangu kwamba nimeyatrain na nafanya kazi wakati wala, lakini ndani ya miezi 3 4 mwaka nikaanza kuyatrain. Kwa nini? Nilianza kuumba, nilianza kusema kwamba hapa hapa ubalozi wa Marekani napita nasema hapa nitakuja kutrain, hapa nitakuja kuingia huko ndani. Siku aliniandikia barua nataka, nikasema yanatimia. Kwa nini? Nimesema the power of subconscious mind. Mungu aliumba kwa nini? Kwa nini? Na anasema je, ninyi si miungu? Na wewe unaweza kuumba kwa nini? Kwa nini? Naambia kina baba, ni mtoto wako ana mimba, mume wako ana mimba, mke wako ana mimba miezi 5 6 7. Kama una mahusiano mazuri, shika ile tumbo. Mwambie mtoto yuko huko ndani, utaishi maisha mazuri. Hutopata shida ya ada ya nini, utaishi na hutokuwa na tabia nzuri. Wala watoto wanasikia nyimbo nilizokuwa namuimbia mtoto wangu wa kwanza Romi akiwa tumboni, nikirudi kutoka kazini, ndio anazipenda mpaka leo. Tabiri, zungumza vitu ambavyo ni vizuri kwa vitu unavyotaka. Lakini tatu, kubaliana na mabadiliko. Wanaume tunakufa kwa sababu hatukubaliani na mabadiliko. Imefika kipindi, zamani ulikuwa na uchumi mkubwa, sasa hivi umeshuka. Kubaliana na hiyo. Sio unakaa na wale marafiki wale wale, unashindana na wale wale, huwezi. Sasa hivi upepo umepungua kwenye tairi yako, usiende njia mbovu. Una upepo ule uliokuwa nao. Unanielewa? Zamani ulikuwa na uwezo na uchumi, kwa unadate na huyu unaambia utakununulia hiki. Sasa hivi una mahindi tena vile vile, uwezo utakufa. Ulitoka kwenye ligi kuu, urudi kwenye ndondo. Sasa hivi uko kubali kwamba sasa hivi mimi nimeshuka. Wanaume wengi tunapata shida kwa sababu tunalazimisha, tunaelewana. Then weka malengo mazuri, positive, jijali, jipende mwanaume, kula vizuri, lala vizuri. Wanaume tunafikiri ni sifa kulala muda mfupi na kufanya kazi sana. Naomba nikwambie, hata kama una maono makubwa kiasi gani, unajihitaji wewe mwenyewe uwepo. Unaweza kuwa na watoto wako unatamani uwaone harusi zao, send-off zao, lakini sisi zinahitaji na wewe uwepo ukumbini au uwepo hospitalini. Tupunguze ile mambo ya tusimame dakika moja tumkumbuke. Wakati mwenyewe alikuwa na stress zake, Tupunguze, yaani uwepo ukumbini watoto wako wakiwa na, kwa sababu si una maono ya kuona mafanikio yako, ijali, jipende ili na wewe ufanye nini? Uwepo. Haya mambo ambayo Mheshimiwa Urassa amekufundisha ya investment na nini, umeweka bondi ya miaka sijui 15, alafu unachelewa kulala, unakunywa sana, unalewa, unalala. Kabla bondi haijafika umebondika. Jitunze ili wakati bondi inakuja uwe nini? Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lala vizuri, kula vizuri, fanya mazoezi. Naomba niwaambie watu mlioko hapa, WHO wanasema ukishafika miaka 40 hakikisha kila siku unafanya kitu, na minimum of mara 2 mpaka mara 3 kwa siku 7 za wiki, na kwenye hizo mara 2 mpaka mara 3 dakika 20 mpaka nusu saa ya kutoa jasho. Ukishafika 40 riski ni kubwa sana. Sasa hivi tunatakiwa tupime tezi dume kila wakati, kwa sababu hata yule ambaye hukumzania anayo. Check your healthy, jipende, jijali, kuwa mtu unayejijali mara kwa mara. Sasa shida ni kwamba kabila letu sisi tunapenda sana mafanikio, tunajisahau. Unamkuta mtu kwenye ndege kila akienda anaenda kuchukua mzigo, analeta mzigo. Sasa lini utaenda na familia yako bila mzigo? Yaani mpo nyewe wenyewe mnaenda kufurahi. Lini utafurahi na familia yako? Mtaenda mtakaa sehemu mtakula hivyo. Yaani waagize bila kuwaambia, wewe chukua hicho, chukua hicho. Unawapangia cha kuagiza. Lini utakuwa utulie tu mwenyewe, familia yako imekaa hapo? Najua wengi tunasemaga Krismasi muda wa kupumzika na familia. Unakuja kugundua sio, maana mara nyingine nyumba zetu tukija huko mnakaa na mke wako hujakaa naye wala hujalala naye mpaka unarudi Dar es Salaam. Kalala chumba kile huko huko. Hiyo sio likizo, hiyo ni family time. Ni muda wa familia. Jifunze kutafuta muda wa kwako na kuna mtu anaelewa. Mungu awabariki sana.